Jonathan anasema, andiko linasema kwamba naye Jonathan akamwambia Daudi, enenda kwa amani. Jamani, tumtamkie mama aende kwa amani, kwa maana sisi sote wawili tumeapiana kwa jina la Bwana ya kwamba Bwana atakuwa kati ya mimi na wewe, yani Bwana atakuwa kati yetu na kati ya uzao wangu na uzao wako. Daudi akaondoka akaenda zake, Yonathani naye akaenda zake mjini. Tuseme amen kwa Yesu Kristo. Mambo mawili ya kwamba mama, tumekubariki, nenda kwa amani, lakini pia Mungu aliyeko hapa akawe pamoja nawe pia, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, na kanisa tuseme amen kwa Yesu Kristo. Asante sana mama, nashukuru sana. Amen. Kwanza kabisa tulikuwa tunamwaga mzee wetu wa kanisa ambaye amestaafu, amekuwa mtumishi wa umma kwa muda alipokuwa Dar es Salaam miaka 17 akiwa kama jaji. Alianzia mahakama kuu, baadaye akawa mahakama ya rufani, na kwa muda wote amekuwa anaabudu kwetu kama mshirika na kama mzee wa kanisa. Sasa ameenda kustaafu na kukaa huko Dodoma, na alikuwa analiaga kanisa. Moyoni mwangu Roho Mtakatifu kaniambia ujumbe nitakaohubiri uendane na hicho anachokifanya, na hakikuwa kingine, ilikuwa ni kusema kuwa na mwisho kama mama aliyokuwa nao leo wa kumwaga. Na Roho Bwana kama ameweka mzigo ndani yetu sema juu ya mwisho. Unajua ni kweli kwamba kwanza ni rahisi, wengi wanaanza biashara, wanaanza ndoa, wanaanza masomo, lakini hawamalizi vizuri. Na muhimu zaidi ni kumaliza na wala sio kuanza. Kwa kupitia kanuni chache za kibibilia tuliona ni vizuri tuwakumbushe juu ya kuwa na focus kwenye mwisho mzuri wa baraka.
Subscribe. Na kikubwa zaidi katika huduma ya Mungu ni kumtumikia Mungu katika siku za ujana wako mpaka siku za uzee wako. Nipo na Jaji Angera Kileo. Mama, hongera kwanza katika kipindi chote cha huduma.
Asante, namshukuru Mungu.
Unajua kati ya vitu ambavyo mimi waga na vitafakarigi sana na nikisha kumwambiaga Mungu, Mungu mimi nitashindwa sana katika kazi ya jaji. Maana nikiangalia maandiko ya Biblia inavyosema, inasema usihukumu usije ukahukumiwa. Ulikuwa unawezaje kufanya kazi hii afu na huduma ya Mungu pia? Maana kuna hukumu.
Lakini sasa hata kibibilia tulikuwa na majaji, kwa kina Debora, kwa kuna kina Gideon, tulikuwa na majaji hata katika Biblia. Na kazi ya kuhukumu ni kazi ambayo kwa uhakika ni ya kiungu niseme. Mungu ana watu ambao amewaweka kwa ajili ya kutoa maamuzi, kwa sababu kuhukumu ni kutoa maamuzi, na hata sheria zetu zote zinatokana na neno la Mungu.
Hiyo haikukupa shida katika kipindi hicho ambacho ulichokopo katika huduma ya Mungu, ukifanya kazi ya Mungu, lakini pia katika kazi ambazo za kiserikali hususan kazi hii ya ujaji?
Haikunipa shida kwa sababu katika kila kitu, hata katika kazi ya ujaji nilikuwa namtumainia Mungu. Na kweli katika kazi yangu alikuwa ananisaidia. Nimeona wakati mwingine hata katika maamuzi ambayo alikuwa ni magumu kwa hali ya kibinadamu, lakini nilipomwomba Mungu alinipa jibu, alinipa suluhisho.
Kuna majaji wenzako sasa hivi wanakutazama kupitia Global TV Online, bado hawajaokoka na wengine wameokoka. Una kitu gani cha kuweza kuongea na kuambia kama wakiwa wanakutazama sasa hivi?
Ningependa kuwaambia kwamba ukifanya kazi ya kuhukumu ukiwa naye Bwana Yesu atakusaidia na utakuwa unatoa maamuzi kwa haki, utakuwa unatoa maamuzi kwa uadilifu, utakuwa unatoa maamuzi ya uhakika, hata kama ukikosea kama binadamu, kwa sababu sisi ni binadamu, wakati mwingine tunakosea, lakini utakuwa unajua kwamba hukukosea kwa sababu ulishawishiwa na mtu kukosea. Utafanya kazi yako kwa haki, hutashawishika na kitu kingine chochote kile, bali ni sheria na ushahidi.
Unahama sasa jiji la Dar es Salaam unaelekea Dodoma. Je, ulimsihi Mungu kutaka kuondoka Dar es Salaam kuelekea Dodoma na si Moshi Kilimanjaro huko nyumbani?
Mungu alinipangia Dodoma toka mwanzo. Nilihamishiwa Dodoma mwaka 1999, nikapapenda sana Dodoma, japo kwa palikuwa na ukame na lakini Mungu alikuwa amenipeleka pale na ilikuwa ni mchakato mpaka nikapelekwa Dodoma. Kwa hivyo sasa nilipokwenda kule nikawa nimejijenga tuseme, kujiestablish, nikawa nimepata kiwanja, nikawa nimejenga. Kwa hiyo baada ya kustaafu basi nikaenda kusettle Dodoma. Lakini pia hata kule kijijini Moshi huwa naenda nakaa kwa kipindi cha kutosha kule Moshi. Na wakati mwingine nakuja Dar es Salaam kuona wajukuu na kuja kusali mahali kama hapa ambapo nimepapenda na nimelelewa.
Hongera kwanza kwa kuweza kujenga ukiwa katika umri ambao uko sahihi kabisa. Lakini pia una jambo gani la kuweza kuzungumza na baadhi ya waumini ambao hawajafika leo hii katika kanisa la VCCT, wengine labda wapo kazini na hawajapata kusikia kitu chochote kutoka kwako kama mama na kama bibi yao pia? Unaweza kuambia kitu gani?
Naweza kuambia tu kwa uhakika kwamba hapa VCC ni mahali sahihi kwao. Hapa VCC watapata malezi mazuri, na hapa VCC tunaye mchungaji mzuri, anapenda vijana, mchungaji ambaye ni mnyenyekevu sana, mchungaji ambaye anampenda Mungu, mchungaji mwenye maono. Ningewashawishi kwamba kwa kweli hapa ndio mahali penyewe, na hata wale ambao sio wana VCC, wana VCCT nawakaribisha pia hapa VCCT, japo kwa mimi ndo nimeondoka, lakini nawakaribisha VCCT, ni mahali sahihi kabisa kabisa.
Ni kitu gani ambacho hutokisahau na utaondoka na utakimiss kila wakati utakapokuwa kule Dodoma?
Yako mambo mengi ambayo nitayamiss, lakini nafikiri ile worship na praise ya hapa nitaimiss kwa sababu sijaiona mahali pengine. Na niseme tu kwamba huko mwanzoni na mimi nilikuwaga mwana Rivers of Joy. Ndipo tulikuwa na Rivers of Joy ilianza zamani toka tukiwa kule Muhimbili kule. Na nilikuwa huko na mimi nilikuwa naimba, nilikuwa naimba wakati ule.
Kumbe na unaimba.
Kwa hivyo nina miss kweli ile praise and worship ya
Sasa unaweza kutuimbia kidogo? Kidogo tu mama.
God is so good, God is so good, God is so good, is so good to me.
Amina. Haya bwana, Mungu wetu anaketi katika sifa. Ni mama huyo, ni jaji mstaafu, lakini bila kusahau mimi naitwa Aaron Felix. Kumbuka nyuma kamera alikopo Hilary Daudi, kuendelea kutupata karibu kabisa na kila wakati mahali popote pale ulipo, kama vile Global TV inasema ulipo tupo. Unachotakiwa subscribe, ingia kwenye channel yetu pale upande wa YouTube, andika Global TV Online, kwa moja kati ya watu milioni 1 wenye kupata taarifa na ripoti mbalimbali ndani na hata nje ya nchi kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, na upande wa Instagram tunafahamika kama vile Global Publisher, lakini katika upande wa Twitter tunafahamika kama vile Global Habari.
Kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV.